Wa maghfira. Baadhi ya binadamu wana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna
Huu mwezi wa Ramadhani, yaani mimi na kilevi changu kimoja tu cha pombe, ila wewe umepitiliza.
Kumbe nyani alioni kundule.
Basi sasa nakusihi, achana na watoto wadogo, achana na anasa za dunia, mrudie Mungu, sawa? Maanake hala ndio kila kitu.
Ndo ananipa uwezo mimi wa kupendeza, na yeye mwenyewe ndo anataka kunipa ndoa.
Yaani ujue katika maibilisi wewe ni ibilisi, tena zaidi ya ibilisi. Mbwa wewe.
Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan.
Mimi siwezi kuingia masjidi mpaka pale nitakapomuona Sheikh Ibrahim haswalishi huu msikiti.
Unasema?
Mpaka pale nitakapoona Sheikh Ibrahim aswalishi hapa msikitini. Kwani jamani hamwezi kufanya utaratibu mkabadilisha shehe mwingine akaja, shehe akaja akawa anaswalisha vizuri? Mtu tunafuatiliana mpaka maisha ya nyumbani, mtu ananifuata mimi nyumbani. Swala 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 asubuhi.
Abubakari, sasa nimeanza kuamini naoambiwa mtaani kwamba wewe hufungi. Wewe haufungi na hujawahi kufunga toka mwezi umeanza wewe.
Eh bwana, naomba ufunguo mimi niende.
Kwani unafanya hivyo? Kwani unaniebisha mimi wewe?
Naomba ufunguo mimi niende.
Mimi napita mtaani nanyoshewa vidole kwa ajili yako.
Sasa nani atakunyoshea kwa ajili yangu? Funga ni ya kwako wewe na mimi funga ni ya kwangu. Nani akunyoshea vidole wewe?
Wewe unaishi na nani? Wewe si tuko tunakaa sehemu moja wewe. Ina maana mimi wewe unaposema vibaya mimi unafikiri nitajisikiaje? Msikiti ni wa Ibrahimu au wa nyumba ya Mungu?
Kwani anayeswalisha humu nani? Si huyo huyo Ibrahimu. Kwani sisi tungekuwa tunafuata nyumba ya Mungu si angekuwa anaswalisha mtu yoyote, lakini anayetuongoza ni Sheikh Ibrahimu. Kwa hiyo mimi kama yupo ndani siwezi mimi kukaa humu ndani, siwezi kuswali mimi kwa namuona mtu ananikera. Jamani, imani, dini ni imani bwana. Mimi mtu ananikera ndugu yangu, nikae na imani itakaa vipi moyoni? Naomba funguo bwana ndugu yangu. Wewe endelea kuswali muda wote, swali, lakini tusipandishane mashetani, tupo msikitini bwana. Badilisheni bwana, mashehe wapo wengi bwana, watu wana taaluma za kutufundisha humu ndani, kutuswalisha. Mnang'ang'ania shehe huyo huyo kwa nini sasa?
Unajua katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Abubakar afungi. Kuna majambo Abu anayafanya ambayo hayamridhishi Allah kutokana na mambo ambayo anayafanya. Kuna uvumi ambao unausikia kwamba Abu fanyaje afunge. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo wewe pia unaviona. Kuna chuki ambazo anamchukia Sheikh Ibrahim. Kuna vitu ambavyo anavifanya mimi kiukweli simuelewi. Japokuwa kutokana na huo uvumi, lakini mimi mwenyewe pia namshuhudia, akili yangu na ubongo wangu na macho yangu pia vina akili kwamba Abu hafungi.
Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu wana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna
Halo. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa hali? Naam, naam. Aha. Sawa, hapo nimekusikia. Na anasema amesahau, si ndio? Ah, Basi huyo aendelee na funga yake. Nafikiri funga yake itakuwa salama, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man nasia, na mwenye kusahau, wahiya swaim, na yeye amefunga, fa akara, akala au shariba au akanywa, faliatima somahu, basi atimize somo yake, na hakika aliyemnywesha Mwenyezi Mungu na atakayemlisha ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote, funga yake na swihi hapo, ila tu awe ana uhakika kabisa yeye hakula kwa makusudi au hakunywa kwa makusudi. Haya, asante. Kuna swali lingine unataka kuuliza labda? Basi sawa, mwezi wa Ramadhani huu tena isifike kipindi mkakerana sana. Sawa? Haya, wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya.
Ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, tena Ramadhani, ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana
Lete bwana.
Vipi Shehe Majogo?
Safi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa hali shehe wangu?
Ni hapo umeniacha kidogo.
Hamna, umependeza sana ndugu yangu na kuonea wivu, unajua kuna kahali fulani unako.
Sasa msikiti upo huku, wewe unaelekea huku. Why?
Kwa sababu mimi rafiki yangu uko huku, masjidi sio rafiki yangu.
Hayo wewe katika watu ambao wamenipita spidi, wewe spidi yako ni 4GB.
Kwenda msikitini?
Hapana. Yaani wewe kwanza unaharibu vibinti hawa. Unawarubuni kwa dini yako ya Kiislamu, unawarubuni, unapita nao, yaani unaishi nao. Alafu kingine unapendeza vizuri, lakini sasa kwa nini ufuati maadili ya dini?
Sasa sikiliza nikwambie Majogo. Kitu kimoja wewe ambacho hujui. Yaani unapokuwa unapendeza, watoto wa kike wanakuja wenyewe. Sisi watu wengine tumeumbwa kwa ajili ya kupendeza bwana na maua. Mtu ukiwa unapendeza ua liko pembeni.
Pia muogope huyu Mwenyezi Mungu.
Nani? Sasa Mungu si ndo ananipa nafasi mimi ya kuonana na hao watu bwana.
La haula wala. Huu mwezi wa Ramadhani, yaani mimi na kilevi changu kimoja tu cha pombe, ila wewe umepitiliza.
Kumbe nyani alioni kundule.
Basi sasa nakusihi, achana na watoto wadogo, achana na anasa za dunia, mrudie Mungu, sawa? Maanake hala ndio kila kitu.
Ndo ananipa uwezo mimi wa kupendeza, na yeye mwenyewe ndo anataka kunipa ndoa.
Yaani ujue katika maibilisi wewe ni ibilisi, tena zaidi ya ibilisi. Mbwa wewe, uje umrudie Mungu.
Sasa ngoja sasa Majogo. Unakotaka mimi sijalewa kama wewe. Nitakunasa, nitakupalasa makofi, nikunase makofi.
We
Mimi nakwambia hivi.
haki ya Mungu hii. Wewe uwezi, wanasema makofi hawa, toka.
Ngoja nikwambie, wewe Majogo, nitavua koti.
Nini? Nini? Uwezi. Nenda msikitini.
Wewe mpuuzi unataka kuniharibia saumu eh?
Wacha kuwarubuni watoto wa watu.
Shenzi huyu. Na ana bahati ningemnasa vikofi nikaongeza dhambi mjinga huyu. Cheki matege yake kama mbwa akakosa nyama sijui kakosa mzoga huko.
ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, tena Ramadhani.
Abubakari.
Na mimi
Abubakari nakuomba shekhe wangu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wallahi msam.
Khairi.
Heri.
Abubakari, mboni hatuonani, tunakimbiana tukimbiana ndugu yangu.
Tukimbiani lakini si unajua kila mtu na namna anavyopambana.
Sijakuona masjidi muda mrefu.
Mimi sasa hivi naswali bwana nani Kariakoo.
Unaswali Kariakoo.
Kulikana na shughuli zangu.
Sawa. Maana nikashangaa Abubakari njia ipo huku, Abubakari anapita kwenye makaburi kule tena nikaona shekhe vipi? Basi kama tunakuwa kuna majambo ambayo tunakoseana shekhe, tunasameana, sisi ni binadamu kwa sababu hakuna binadamu mkamilifu.
Wote tuliokuwa chini ya jua wote ni wakosefu. Kwa hiyo kama kuna majambo tumekoseana na bwana Sheikh Ibrahim, Shekhe hapo umenikosea, basi inshallah Mungu anatia baraka zake, maisha yanaendelea Shekhe.
Kwa sababu tupo kwenye nyumba ya imani hii, kuja nikosea tujakoseana, ila tu isipokuwa mimi kuja msikitini ni wito. Kwa hiyo hata hivi hapa nilikuwa napita zangu hapa niende hapo kwa rafiki yangu nani huyu nani Kirua.
Sasa bwana Abubakari, hapa kuna jambo kidogo.
Oh, oh. Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda